Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Uliza tu.
Swali ni dhunubu lkhulwati,
Chukua.
dhunubu lkhulwati.
Naam, dhunubul khalawat. Naam.
Naam, ikiwa unazungumza na mwanamke ambaye si maharimu wako,
Naam. Na bila shaka unazungumza naye kwa siri. Si ndio hivyo eh?
inawezekana.
Hakuna vinawezekana, ndio ukweli huu.
Naam, Sheikh, ikiwa labda mnazungumzia labda kwenye kheri, upande wa kheri,
Lakini kwa siri. Naam.
naam, hapo napo vipi?
Swali lizuri sana. Kabla sijajibu swali, ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wamesema hivi: kama anna ta'ata al-khalawati munjiyat wa kadhalika adh-dhunubu al-khalawati muhlikat. Wanachuoni wanasema hivi, kama vile taa, ibada ambazo unazofanya kwa siri zitakuokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tambua vyema kwamba na maasi unayofanya pia kwa siri yatakuangamiza hiyo siku ya mwisho. Kisha wakaja wakasema hivi, anna dhunuba idha ukhfiyat lam tadhuru illa sahibuha, kawaida ya madhambi na makosa yakifanyika kisiri, hakuna binadamu mwingine anajua kama yule kwa anayafanya hayo makosa, huwa hayamwangamizi isipokuwa yule yule ambaye anaye yatenda. Wa idha dhaharat walam tunkar dhararat al'amma, na makosa yakifanyika wazi kila mtu anayaona, alafu yakakosa nani na nani watayakemea na kuyakataza, madhara yake huwa yanayopata watu wote. Na ndio ile aya katika Suratul Anfal, Allah anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Okopeni fitna, okopeni adhabu, misukosuko, mitihani ambayo ikija haiwagusi tu wale waliofanya madhambi peke yao, inawagusi hata waja wema, kwa sababu Allah ni mkali wa kuadhibu. Yaani ni wakati gani? Ni wakati waja wema mnaona wengine wanafanya makosa, alafu mnafumbia macho, mnaotazamisha macho. Haraka ikija, Allah anapitua na wema na wachafu. Mtume anasema wa kullu wahid yub'ath yawm alqiyama ala niyyatihi, na kila mmoja katika wote walipituliwa na ile haraka, siku ya kiyama atafufuliwa sawa na nia yake. Ulikuwa na nia nzuri, alhamdulillah. Ulikuwa na nia mbaya, hivyo hivyo. Sawa jamani. Kwa hiyo kijana anauliza, katika madhambi ambayo ni asiri, miongoni mwa makosa anatambua vyema ni mtu kuongea na mwanamke ambaye yeye sio maharimu wake. Anauliza sasa ndio tumekaa chonjo kule tuko tunaongea kwa siri, lakini maongezi yetu ni ya kheri. Mfano labda tuko tunapanga tutaoanaje pengine lakini siri kule. Majibu wanasema maulama, kullu ma yubna ala albatil fahuwa batil, kila kilichojengeka kwenye ubatilifu ni batil. We kukaa kando na binti ya watu ni haramu, haijuzu. Kumbe unataka kheri, unataka kuongea naye kheri, problem iko wapi? Sufike kwao. Tena niwaibie siri vijana, acha niwaibie siri, hasa wale wanafunzi wetu, maana wako vijana wanataka kuoa. Allah wabariki kwenye ndoa zao. Unapotafuta mchumba, hasa hawa wa dini, mashallah, maana ndoa wazuri, mutahajiba, wamekamilika, ukaona umetereza, maana mara nyingi mnatereza kwenye simu kule, umeingia kwenye kosa kwa mimi nilikuwa nahitaji tuonane tena, sawa na mawaidha nishapokea, mimi nitakuja kwenu na situmi wazee, mimi nitakuja mwenyewe. Ukamsikia binti anakuambia usisubutu, kama hujatuma wazee usije kuniulizia nyumbani, maana mzee atanimaliza. Wako mabinti wako hivyo. Huyo wa hivyo akikatalia, huyo ndo mzuri sasa. Tena usimpi taarifa. Hii ndo usia nakupa. Huyo mwenyewe anakukatalia, huyo ndo safi. Wewe ukimaliza zako tu sala yako ya magharibi, umepiga na kanzu yako, usipigi kachupa wala deshire. Piga kanzu yako, nenda. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si ajabu akikuona atakimbilia ndani. Ukimkuta mama muamkie, Waislamu alhamdulillah wana roho nzuri, na vile ni Muislamu utakaribishwa, na baada ya kukaribishwa utaulizwa, baba tukusaidie nini? Baba unamtafuta nani? Unamwambia mama mimi namtafuta fulani, atamuita. We Zuhura, kuna mgeni wako. Akishamuita utapewa kiti pale au utapewa kiti barazani. Hiyo kheri sasa kamwambie pale. Tatizo liko wapi? Suna nia nzuri. Unaokoka na dhambi na unapata thawabu, innamal a'mali biniyat. Unamwambia pale. Tena unamwambia wazi, ukikataa unamwambia mama, mimi nataka nikuoa, sitaki uguruguru. Basi ukitoka yeye mwenyewe binti atafikisha ujumbe, hata kama atakuwa anatetemeka atafikisha. Hakufikisha, kesho ukiwatuma wazee hata mama atasema nilimuonaga hapa. Acheni kuita wabinti wa watu barabarani. Na usia wa pili na utoa kwa wazazi. Kimkuta kijana amesimama na binti yako barabarani, mpige kijana, usimpige binti yako. Unakataa? Ukimkuta akasimama na binti yako barabarani, usimpige binti yako, mpige kijana, kwa sababu yuko anamdanganya. Hiki kichwa kimoja cha wanaume Allah amekipa uwezo wa kuongoza vichwa vya wanani, alafu kimoja kwa kimoja, wewe kama yuko anamdanganya. Kwa hiyo ni haram, la yajuz, la yajuz, usikai na binti ya watu kando. Sio maneno yangu, ni maneno ya mtume wetu Muhammad. Anasema mtume wetu Muhammad, la yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa ash-shaytanu thalithuhuma. Mtume anasema mwanamume yoyote atakaa kando ekenge sehemu ya kubunda na mwanamke, ibilisi ni watatu wao. Utamgusa tu au atakugusa tu, na kama mkugusana basi mtaongea yale yamridhishi Allah. Kumbe kakae uani kwao, kakae barazani kwao. Wakati sisi tunakuwa, Mungu atulindie wazazi wetu. Alikuwa akija kutembea shemeji na ndo hajaoa, kisha chumbia tu. Maana mila za zamani ilikuwa akichumbia wanakula chapati sana. Tena anatoa taarifa, leo nitakuja kumtembelea mchumba. Basi utaona mama shughuli uani, chapati, maandazi, wakati mwingine hata bata au kuku zinapika. Vijana wa leo msijui mkoaje. Na akija mara nyingi kuna wakati anakuja peke yake au na rafiki yake. Na sisi tuko vitoto vidogo tulikuwa tukiona ile shughuli tunasema leo machi nini? Hivi hivi ndio na sisi tutawinda yeko. Akifika tu anakaribishwa barazani na nini. Na dada tayari alhamdulillah, kama vile ametoka msashe. Nadhani wazazi wangu wanakumbuka hali kama hii. Lakini wazee wetu walikuwa na busara. Kule barazani amekaa dada na shemeji mtarajiwa, chakula kinaletwa wali. Hata wakitufukuza tuko vijana budogo ile tunaenda nje. Tukifika uwani tunarudisha. Mwe, rudieni kule. Tena kwa fimbo na vinyungutu. Kachezeni kule kule. Wao sana watu rudisha kwa nini? Mapenzi eh? Ah, mama mimi nimeshakula cha nimeshiba, rudi tukakae kule. Walikuwa wanaelewa hii hadithi ya Mtume, hakai mwanaume na mwanamke kando isipokuwa shaitani ni watatu. Kwa hiyo tunakaa pale wakati mwingine mpaka mwingine unasinzia. Bofre anatoka hata bizua kupewa. Matokeo walikuwa wacheleweshi kuoa kwa sababu ana hamu ya mwenzake na mwenzake ana hamu naye, wanaoana alhamdulillah, na ndoa zinadumu. Lakini leo mnaibana huko barabarani mpaka mnakuja kuoana, mlishaga juana, hakuna kipi. Matokeo ndoa inakuwa haidumu. Allah awalinde wa vijana wetu. Naam.
Kuhusiana na maswala ya kuulizia wiki jana,
Mla kuhusu aje?
masuala ya wanawake kuzuru makaburi.
Naam.
Na kwa mzungumzia kwamba masahaba walipewa ruhusa hapo baadaye, lakini
Yanajulikana. Wewe uliza tu swali lako.
naulizia kuhusiana na jambo ambalo Bi Aisha alikuwa akilifanya kila wakati kaburi la kuwa akizuru kaburi la Jaafar. Vipi kuhusu hilo? Alikuwa amesema.
Kama mama yangu na mama yako na dada yangu na dada yako ni Aisha, acha wadhuru. Kama wazazi wetu na dada zetu ni kina Aisha, acha wazuru makaburi. Lakini hawa sio wale. Sio, umenielewa vizuri? Umenielewa?
Ibrahim alayhi salatu wassalam alimwambia mwanae Ismaili amwache mke wake. Kisa sura kijua. Na Ismaili akamwacha. Na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alimwambia mwanae Abdullah ibn Umar amwache mke wako. Abdullah akakataa. Alipokataa Umar akamchukia mwanae. Abdullah akaona makubwa, swahaba pia. Akaenda kumuuliza Mtume, akamwambia ya Rasulullah, abi yaamuruni an utallika zawjati, baba ananiamrisha nimwache mke wangu, lakini mimi nampenda na sitaki. Mtume akamuuliza Umar, Umar ndo anakuamrisha? Akasema ndiyo. Akamwambia talika, akamwambia muache, yani fuata amri ya babako. Hakusita baada ya kuambia Mtume akaenda akamwacha. Hilo hilo swali aliulizwa Ahmad ibn Hanbal, mmoja miongoni mwa mashekhe wanne wa madhhabi ya Sunnah wal Jamaa. Anaulizwa na mwanafunzi wake, baba yangu akiniamrisha nimwache mke wangu na mimi mke wangu nampenda, shekhe unanishauri aje, nimwache au nisimwache? Shekhe akamwambia baba yako akikuamrisha umwache mke wako na unampenda usimwache. Na huyo ndio ukweli. Hata mimi wa kwangu akiniamrisha nimwache mke wangu simwache. Baba nitaomba nisameheke, simwache. Huyo alipomjibia shekhe alipomjibia mwanafunzi wake kwamba simwache, huyu mwanafunzi kisha soma kwa shekhe apokea, akamkumbusha hivi visa viwili. Mbona Ibrahima alimwambia Ismail tena kupitia mke wake kwamba akija mume wako mwambie abadilishe kizingiti cha mlango, na Ismail alipokuja akajua ni baba yake akamwacha. Umar alipomwambia mwanaye Abdullah, Umar swahaba zama za Mtume, muache mke wako, akakataa. Akaja kwa Mtume kumuuliza Mtume, akamwambia Umar asema, akamwacha. Halafu wewe shekhe unaniambia mimi baba akiniambia nisimuache. Shekhe alimjibia majibu nimekujibia, akamwambia in kana abuka bimanzilati Ibrahim al-Khalil wa Umar ibn al-Khattab fatallik zawjatak, ikiwa kama baba yako alivyo kimsimamo, kiucha Mungu, kiimani, ni kama Umar ibn Khattab na kama Ibrahim, basi nawe muache mke wako. Ndio alivyo baba zetu leo. Ndio maana na mimi nimekuambia kwamba kama mama yako na mama yangu na dada yangu na dada yako ni kama Aisha. Aisha tunamjua, wamekubaliana maulama kwamba ndio afqahu nisa'il alam, ndio faqiha, mwanamke mwenye elimu ya dini kuliko wanawake wote na wenye wajaumbwa, anawashinda. Sasa akifanya hivyo nadhani kuna kosa. Ni hawa kwetu, akenda tu kuona kaburi analia, na wakati mwingine anasema mniache na mimi niingie. Acheni hivyo bwana, wabaki huko huko. Naam.
Inaruhusiwa kufukuza watu wabaya karibu ya wagonjwa wenzetu,
Je, inaruhusiwa kufukuza watu wabaya?
karibu na wagonjwa wetu,
Wabaya wanakusudia wabaya aje yani?
washirikina.
Kama unamjua tena mbio sana. Je, inaruhusiwa kuwafukuza watu wabaya karibu ya wagonjwa wetu? Mfano mshirikina, huyu mzee anajulikana ni mrozi huyu. Maana yake anakuja kumalizia swaga, Sheikh. Swaga. Na sio tu hilo, kuna wengine wanajifanya anakuja kumuombea. Lakini kumuombea ukimtazama yeye na huyu mgonjwa wetu itikadi yao tofauti, usikubali. Sio nimeeleweka eh? Si tuna dini yetu na wao wako na acheni vitu vya hivyo.
Nilikuwa nakusudia kule kwa Mtume wakati anamwambia babake vigogo
Shaidilia sio dua, shaidilia.
saidilia, maana anamwambia unataka kubeba dini ya babako na mamako, kwani Mtume akuwafukuza?
Hakuwa na hizo nguvu. So sio alikuwa ni swanadidi, ni vigogo. Alikuwa hana huyo uwezo. Na baada ya yule mzee kufa ndo vurugu zikazidi kwa Mtume, mpaka Mtume akaona Maka imekuwa chungu akahamia Madina. Hakuwa na uwezo wa kufukuza. Angekuwa nao angewaswaga. Hakuwa nao. Naam.
Na hukumu ya kuwapiga viongozi, kuwapiga viongozi ambao
Kwa Mungu apishe mbali. Ambao si?
si wa hata Waislamu, na mfano wake ni mfano tunafahamu nchi yetu inakataza kuchuuza esansi, lakini kuna watu wanachuuza na wengine wananunua.
Naam. Naam. Naam.
Vipi kuhusu hao watu?
Wallahi swali zuri sana. Ndugu zangu Waislamu, Allah amesema ya alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Enyi Waislamu, mumtii Mungu katika yote alikuamrisheni na mumtii mtume katika yote alikuamrisheni, na viongozi wenu pindi hawajawaamrisha kumkosea Allah. Na hawa viongozi wamegawanyika sehemu mbili. Almuradu bi ulil amr, viongozi wanaokusudiwa hapa ni alulama wal umara, viongozi wa dini.
Na viongozi wa siasa, yani ndio mnaita rais na serikali yake. Kwa hiyo kupinga hawa ni haramu, haijuzu. Lazima tuwatii pindi hawajatuamrisha kumkosea Allah. Sasa kijana anauliza swali, serikali imekataza kuuza essence kinyume cha mastasio, maana mastasio ndio ruhusa, ama hizi tunaita za magendo, za vichochoroni, vikinju, mabido na nini. Mungu apishe mbali msikitini pasiwemo wauza essence. Kwa hiyo kijana anauliza, lakini kuna watu wanavuka hii sheria wanauza, ipi hukumu yao? Haram, na wanakula haramu, haram na wanakula haramu, na wao wanajua haya ninayosema, ndio maana hawaiuzi hadharani. Kama vile vile paka mnayofuga nyumbani, paka wakati mwingine minyama inamcha Allah na inaelewa. Paka mkiwa mnakula barazani, kichukua kamnofu kamfupa ukiitupia hapo, maana ina tabia inapokuwa inapita inainua mkia kukugusa miguu kwamba wazee mnioni. Ndio kawaida ya paka. Kwa hiyo ukiichukulia kamnofu kaitupia hapo, itakokota tu ikae hapo pembeni ile. Lakini paka hiyo hiyo ikiiba mchungu, ikafanikisha yenyewe ikaingia kule mchungu kule, ikaiba, inaendaga kulia wapi? Inafichama. Kwa sababu najua hapa nikikamatwa nitapigwa. Kwa hiyo na wao wanajua kama ni makosa, ni haram, la yajuzu. Haram ni haram, la yajuzu. Wote wanaingia umo. Wote wanaingia umo. Wala msileti masuala ya dharura. Maana naona watu akili kwenye zinakwenda. Shekhe ni dharura, shekhe. Dharura ya wapi? Ni haram. Ni haram, ni haram. La yajuzu. La yajuzu watu wafuate sheria. Tena nawaonea sana huruma wale wanafanya ile kazi. Kwa sababu si ajabu na ile leo wanapata emo ndio wanaemea emo. Ndio wanakula emo, pengine na watoto wao ndio wanakula humo humo. Wallahi dua hazipandi. Wallahi hazipandi. Allah awabadilishie kwa kweli. Na amesema Mtume wetu Muhammad, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu ma huwa khairu min, atakayeacha kitu kwa ajili ya Allah, serikali imekataza, acha, Allah atakubadilishia kupe ingine biashara bora kuliko hiyo. Kikubwa tumzanie Mola wetu vizuri. Naam, twende huko. Aha.
Na swali langu Sheikh, nilikuwa na ombi jinsi hayo tuambie maneno mambo ambayo mtu akiyafanya anaweza kumsababishia mwisho wake ukawa mbaya, sababu hiyo ilikuwa ni mambo ambayo mtu akimnyang'anya anaweza kumsababishia akamaliza vizuri.
Kwa hiyo tufundishane, ukiyafanya tukamalize vibaya.
Ya mambo ambayo mtu akiyafanya anaweza kuwa sababu ya mwisho kama mbaya.
Ili watu wayafanye wakamalize vibaya.
Ili wayaepuke.
Ili waepuke.
Na swali langu ilikuwa ni hiyo hadithi ya Ibn Mas'ud anasema wakati wao
Athar sio hadithi, maneno yake yeye.
maneno yake mtu kulikuwa akihifadhi aya 10 haongezi ya 11 mpaka aelewe tafsiri yake.
Naam. Naam. Naam, na yatie katika matendo.
Sasa huu mfumo ambao tunaenda nao sisi Qur'ani nzima, mtu hajui tafsiri wala hajui maana, umeanzishwa na nani?
Waje. Naam. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Huyo ulikuja baada ya masalafi swaleh, baada ya waja wema waliotangulia, ndio ulikuja hivyo. Na iko nchi inajulikana Al-Magharib, ambayo yenyewe mnaita Maroc. Tariqatul Magharib wa Maroc ni katika nchi ambazo zinaongoza duniani kuwa na mahufadhi wengi. Yaani Maroc unaweza kukutana mtoto hata miaka 7, 8, Qur'ani kamili iko kichwani. Ni jambo la kawaida. Lakini Maroc wako na system ya kwamba madarisi zao za dini hawamfunzi mtoto hadithi wala fiqhi wala sira, yani wala historia ya mtume wala hadithi, mpaka kwanza amehifadhi Qur'an. Yani Qur'ani wanaipa kipaumbele, akishahifadhi Qur'an ndio anafunzwa mengine. Sijui unanifuata vizuri. Sasa inawezekana katika huko kumuhifadhisha, inawezekana labda wakawa wanamfunza na tafsiri, kwa sababu tafsiri inaendana na Qur'an. Sisi wa leo hatuendi hivyo. Sisi wa leo tulichukua tu ile man qara hafar min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amthali. Hiyo hadithi hiyo ndio watu wote tulichukua. Atakayesoma Qur'ani iwe sura iwe aya, kila herufi moja anapata thawabu ngapi? 10. Kwa hiyo malengo makubwa yetu ni kutafuta nini? Thawabu, sio kutafuta kujua maana na kutia matendo. Wengi tunasoma Qur'ani tujue nini? Tupate thawabu. Na kweli alhamdulillah tuna imani ya kwamba thawabu tunazipata, Lakini matokeo imani saa hazipandi. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanasoma wenyewe wasiojua, wasioelewa. Na ndio maana utaona mashehe wetu wakubwa hata ndani ya nchi, hata akisoma sura ambayo ni min kiswaru suwar, ni zile sura fupi mnaita nyinyi, unaweza kuona anafika kwenye aya unamsikia emotion analia. Wewe kuna wakati unajiuliza sasa jamaa analia nini huyu? Kuna wakati mnasema hivi, sasa hapa huyu analia vitu gani? Mbona hii sura inasomwa mara nyingi? Anaelewa. Wewe huelewi, lakini kuna wengine wajanja huku nyuma wanaona jilizaga. Maskini shehe wetu analia na yeye anajiliza huku. Wapo pia. Kwa hiyo huu mfumo ulianza baada ya masalafu swaleh. Na kama walivyotuhusia masalafu, hatutofaulu sisi wa mwisho wa umma mpaka turudi kwenye nyayo za wale wa mwanzo. Ndio maana nimekuhusieni bila kusahau nafsi zangu. Zile zile sura kwanza ambazo mnazo, jitahidi hizo hizo kwanza uzijue maana yake, alafu ndio ukaongeze zingine. Na ni haramu, sijui halalisha. Washanjeri ndio wapi hao? Wako aina mbili. Na kuna wale wanavunja benki. Kenda benki chenchi watakupa, lakini kutoa banki. Si ndio hivyo? Kwa lugha nyingine wale wanajulikana serikalini na wanalipa ushuru serikalini. Jua ile kazi, wale halali. Alafu kuna hao ambao wakiona tu pick up inapita wanaanza haramu. La yajuzu. Mimi sasa Mimi si ndio hivyo? Shekhe, nikikupa hela ya naam. Naam. Mimi sasa. Naam. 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 Nakujibi. Ndugu zangu Waislamu, nadhani swali lake limeeleweka. Mimi sitalirudia yeye. Alharamu yabka haraman walau kana aljamiu yafalu. Haramu itabaki kuwa haramu hata ikifanywa na watu wote. Hata ikifanywa na watu wote. Wewe kutopewa pesa ya benki na ni haki yako wakupe, lakini wakakunyima, haijamaanisha ndio imekuwa halali wewe ndio ukafanya haramu. Sio umenielewa vizuri? Haijamaanisha kwamba ndio imekuwa halali vile wameninyima, acha sasa nikafanye nini? Sio tafsiri yake. Bali nenda kwenye ngazi husika ukaseme. Na ndio maana ukiweza kaweke pesa benki. Kwa ushahidi huyu, tulipojaliwa kwenda hija mwaka juzi, nazungumza kitu ambacho nina ushahidi. Kuna watu ambao wanahifadhi majina, lakini walikuwa wanaongea na wenzao, nipo tuko Mina katika mahujaji. Mtu anaonyesha kwamba yeye na mke wake alhamdulillah wamelipa pesa zile ambazo tulilipa wakati ulikuwa ni 5300 dola, lakini dola walizipata benki kwenye pesa yao ya marundi. Sio, nimeeleweka? Wana konte kule ya dola na wana konte ya marundi. Walipopeleka tike kuonyesha kwamba wao wana safari na wanahitaji dola, wao walipewa dola, bahati ambayo haikupata wengi, lakini walizipewa. Maana ni haki mtu apewe kama anazo, sio uchukue zako wewe. Hilo swali umeuliza we hauna konte kule kwenye benki, eti unaenda bana, nipeni nini? Do wakikupa watakupa kwa ile chenchi ya benki. Kikubwa uwe ridhaa kuzichukua. Lakini kunyimwa kwako wewe juu umezoea vingi huku barabarani hakujamaanisha kwamba ndio hii biashara ni halali. Hii biashara ni haramu na uharamu wake ndio maana serikali inawakamata. Siku itakuwa halali, serikali haitowashika. Siko nchi zingine ukienda kuvunja ni kila benki utaingia tu unavunja wanakupa. Ziko nchi ziko hivyo. Hautakuta hivi mnaita marché noir, na ziko nchi hakuna hivyo. Hakuna hivi ya petite coupure na grande, hakuna. Unaingia benki yoyote nataka dola wanakupa. Kwa sababu nao ukienda huko barabarani unaita we bei ni moja. Tuombe Mungu ajalie na sisi nchi yetu hiyo hali ifikie. Ikifikia ile bei ya benki ikawa ndio iko na huku barabarani, mimi nina imani hata wa barabarani hiyo kazi wataacha. Wataacha.
Kwa sababu watajua tu watu wengi huku hawaji, wataenda kule. Na haya ndugu zangu Waislamu yana madhara. Hata niaseme hamwezi kunielewa kwa sababu maana wengi ndio wenyewe huwa mnatekeleza, lakini yana madhara sana kwenye uchumi wa nchi. Na ndio maana kile ambacho serikali imewakataza acheni, kwa faida ya nchi, kwa faida ya wananchi, acheni. Alafu na mtu unamkutana anaenda kuvunja dola, hana cha safari, hana cha biashara, eti na mimi nataka dola. Usifanye nini sasa? Madhara yake ndio hayo unapeleka huko. Naam, tuchukue wawili wa mwisho. Kaka
Niko na masuala matatu.
hapa. Matatu ni mengi.
Acha nichukue mawili kama
Taib. Kuna mwingine niliona anainua nyuma kule, sio kama yupo. Mbona uko mbali huko?
Swala langu la kwanza, utaratibu wa Uislamu uliweka wanandoa wakitengana, mke ameachika akawa alizaa mtoto, ule mtoto tuchukue amekuwa na miaka 5 wametengana, inaonekana ni haki ya mume yeye kumlea, lakini kulingana na mazingira kukawa ugumu, akawa upande wa mama.
Naam. Naam. Naam.
Swala langu liko hapa, je, huyu mtoto haki zake kutoka kwa baba yake zinaendelea aje?
Zinaendelea au zinasimama?
Na je, kama atazitekeleza kwa mara anatoa mara hatoi, sheria itamlaumu au kama hatoi kabisa yake ni
Swali zuri sana. Naam. Hilo tunalijibu mbio mbio. Mtoto ni wa baba kama ni mtoto wa ndoa. Mtoto ni wa baba. Kwa hiyo wewe ukitengana na mama yake, haki za mtoto bado ziko pale pale. Kwa lugha nyingine, wajibu wako wewe baba kwa mwanao uko pale pale. Maadama yuko kule, unalazimika kuendelea unamhudumia pindi ambapo uwezo bado uko nao. Li'annahu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mungu haikalifishi nafsi zaidi ya uwezo. Kama uwezo upo, ni wajibu wako uendelee kumhudumia hata kama yuko kule. Kama uwezo upo haukulitekeleza kwa hoja ya kwamba kwa kuwa hauko na mama yake pamoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atajua namna gani atakavyo kuadhibu, kwa sababu umekula haki ya watu.
Na swala langu la pili, imetokea umeachana katika hiyo hali, mtoto ukamuomba ukae naye wewe, labda kulingana na nivo ya maisha yako unaona kujihudumia wewe na kumhudumia mtoto kwenye nyumba, unatamani mtoto awe kwako, wale wakakuletea uzito.
Kuna uzito. Naam. Naam.
Je, ikiwa utaacha kwa sababu ya uzito ulionao, sheria itakuchukulia?
Naam. Tumeshalijibu ndio la kwanza, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kama hauna uwezo huyo Mungu hatakuadhibu. Lakini kitu ambacho ninakuhusia wewe na wengine wote, ndugu zangu Waislamu, okopeni sana kutofautisha kati ya mtoto na mama yake, kwa sababu moja au nyingine kutokana na mama. Okopa hicho kitu. Amesema Mtume wetu Muhammad kwenye hadithi sahihi, man farraqa baina alwaladi wa walidaha farrakahu Allahu bainahu wa baina ahibatihi yawm alqiyama. Mtume anasema mwanamume yoyote au mtu yoyote atatofautisha kati ya mtoto na mama yake, wasikae pamoja, huyo mwanamume siku ya kiyama na yeye Mungu atamweka mbali na vipenzi vyake. Ndio maana kama haukuhofia shari ya mwanamke, maana kuna wanawake wengine anaenda na mtoto alafu ile mnaita suivi, ufuatiliaji wake kwa mtoto, malezi hawezi, labda ameenda naye lakini unasikia mama bado anaruka, mtoto haujui nyumbani anashinda mazingira gani. Wapo wao kwa kwamba kwa usalama huu mtoto kimalezi, kumwandalia mustakabali wake, afadhali mimi niwe hapo, sheria inakubali. Lakini kama na kule anatunzwa ipasavyo, wewe mapenzi yako yamezidi, usileti hoja eti mpaka mnipe mwanangu, hapana. Na ndio maana utaona nchi za wenzetu wamekosa tauhidi, lakini wamechukua Uislamu. Mtoto wao wanaulizwa kati ya huyu na huyu, mnataka mbaki na nani? Na mara nyingi wanachaguaga mama. Kwa hiyo ukichagua mama, wewe utabaki unaomba dua tu na kufanya huduma. Wa mwisho, hebu hujauliza tu. Haya, uliza.
Nilikuwa nataka kuulizia kama umezungumza kwamba ukiwa karibu sana marafiki wa mbaya, utakuta na wewe umeteleza katika.
Wachafu. Naam. Mara nyingi, sio kila siku. Mara nyingi huwa inatokea hivyo.
Kama ikitokea mimi na marafiki zangu wavuta bangi,
Astaghfirullah alazim. Naam.
alafu nia yangu ikawa ni niwe nawalingania, huenda wakiona mimi matendo yangu kuwa sifanyi kwa kumwogopa Allah, huenda
Usendi huko. Usendi huko kaka. Wanaweza kukuwekea nayo hata siku moja katika rengarenga na wewe haujui. Acha vitu vya hivyo. Achana nao kabisa. Nenda katika waja wazuri. Wale ni waja wa Allah, akipenda Mwenyezi Mungu atawaongoza. Wewe toa nasaha ukiwa kwa mbali, lakini usiende kujichanganya. Tena ili nakuhusieni sio tu kwenye bangi tu, kwenye kila swala lolote unaloona kwamba ni libaya. Mfano wasije wanawake wakakujaribu, hasa kwa wale vijana mjaoa. Wewe ukasema kwamba mimi najiamini. Mimi haiwezekani, mimi watanipeleka wapi? Acha upuuzi wa hivyo. Kaa mbali nao. Maana Mungu alisema wala takrabu zina. Alisema usikurubii. Kwa hiyo kaa mbali, kwa sababu wanadamu ni dhaifu, usijiamini sana. Ibilisi ana nguvu sana. Jitahidi utizame nani anastahili kuwa karibu nawe. Tafuta waja waliokuwa wema, inakuwa ni vizuri zaidi. Na vile vile mchague pia na sehemu ambazo ni salama, sehemu za kuishi, sehemu za kazi, sehemu za mazingira, kwa sababu environment, mazingira ambayo watu wanaishi pia yana athari. Ukiishi Buyenzi, Mwenyezi Mungu atulindie mji wetu, mara nyingi utakuwa mswalihina. Mara nyingi ukiishi Buyenzi utakuwa mswalihina, kwa sababu kuna misikiti mingi, kuna azana nyingi na wengi wanasali. Na ukienda kuishi sehemu ambazo hakuna misikiti, hata kama nyinyi nyumbani mko Waislamu mnapigia pigia nyumbani, mara nyingi mtaingiwa na uvivu na mtajikuta sala za jamaa hamsali. Kwa hiyo mazingira myatizame sana. Kuna watu wamebadilika kutokana na sehemu ambazo wako. Wako vijana walikuwa wanasali mashallah wenye misimamo, walipoenda masauza na nini, leo wanarudia wanavaa masheneti na makaptula, nadhani mnaviona. Na wako wengine walikuwa humu wanavaa makaptula, masheneti, mapanki, walipojaliwa kujikuta wameenda Burse au dada zetu wameenda kutumika Saudia na nini, leo wakirudia unaona wako katika mazingira Kiislamu, kwa sababu pia na mazingira huwa yanachangia. Ndugu zangu Waislamu, mazingira huwa yanachangia. Ndio maana mjitahidi sana mwe mnachagua mazingira yaliyokuwa mazuri, na inajuzu kwenye dini hijra kwenye swala kama hilo. Unaishi sehemu ambazo hauna uhuru wa kuabudu, dini na kuamrisha mia sehemu ambayo utakuwa na uhuru wa kutekeleza ibada zako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin warzuqna fahmahu. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka tawbatan nasuhatan qabla al-maut. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin, waj'alna kullana mubarakin aynama kunna. Allahumma arzuqna rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan salihan mutaqabbala ya rabbal alamin. Wa arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.